Chali yangu sasa inakuwaje ile mishe ya jana? Ule mchongo wa jana.
Yaani mwanangu ile misha jana ile ukisema Makonde Dula kumtabala. Yaani mwanangu hujui sijui kipindi hiki sijui kipoje yani. Unajua kila kitu unaona mwanangu kama kinanikataa vile. Yaani unaona mwanangu kila jambo ninalofanya mimi linanikataa. Ule mchongo nijaribu kwenda kufuatilia kule umefeli. Nimejaribu kwenda kule kwa tulikwenda jana kule nimefeli vile vile. Yaani hata sijui shida ni nini.
Sasa chali yangu, unajua ukipiga hesabu nishakwambia nadaiwa kodi. Mwenyewe unajua kabisa hapa ghetto nadaiwa kodi chali yangu. Sasa tunapataje hela hapo mwenyewe mjini si unajua mjini akili. Nguvu kijijini mzee.
Maisha ni magumu lakini ndugu yangu mmoja nimepata wazo. Hivi unajua hapa Dar es Salaam kuna watu wanaishi na maisha yao yanaenda.
Eh, mjini akili nguvu kijijini.
Kuna mtu yeye anatumia nguvu ya buku, kuna mtu yeye anatumia nguvu ya akili, kuna mtu yeye anatumia nguvu ya nguvu. Sasa sisi tutumie nguvu ya akili. Tusijifanye tu kilema.
Unajifanya kilema.
Eh.
Sema kama umekuja vizuri. Unajua kwa mjini hapa unajua ukipiga hesabu ya kilema, kilema unakuwaje kilema?
Unajua kuna watu wanatajirika. Mimi kuna sehemu nikipita nakuta kabisa mimi naona kabisa huyu ananiomba msaada mimi huyu wa mchongo. Yaani unakuta kabisa mtu anatengeneza donda, mtu unakuta kabisa anatengeneza labda ajifanya kilema, mguu labda shingo au mdomo umekaa hivi alafu anaomba msaada.
Ah, chali yangu kweli kuna jamaa mmoja alishamuonaga na kidonda yule jamaa anatembea kuanzia Gongo la Mboto mpaka Chaksi ujue.
Ana kidonda wapi?
Anapiga hela yule jamaa. Ana kidonda hapa kwenye mguu. Anapiga hela yule jamaa. Alafu kile kidonda akijai kuona hata siku moja akipona ile kidonda. Anapiga hela. Sasa mimi nimepata wazo. Hivi chali yangu sema kwa kitapa, chali yangu unajua mimi na wewe unajua hamna hata mmoja mtu ashaye kuumwa ujue.
Eh.
Sometimes matatizo yanatokeaga tu.
Sana sana.
Hivi chali yangu ani mmoja wetu hapa sijifanye kama vile anaumwa hata buku, aongee tu ghafla akapata tu matatizo tukaanza kupita mtaani, nyumba moja moja tunachangisha mchango. Maana mimi najua sisi ni vitoto vya mtume, watoto wa Mungu, hatuwezi kukosa sisi chochote kitu.
Ngoja kwanza nikuulize swali, sija kukatalia. Ila una uhakika mwanangu tunaweza tukapata hela? Una uhakika na unachokinena?
Lakini hapo si ushanidekeree vizuri. Ushanidekeree vizuri kwamba katika mchongo hapo mmoja anajifanya kama ni anaumwa. Lakini mmoja kwa sababu mimi nikiangalia katika mchongo hapo hivi, wewe chali yangu unajua kuongea sana. Nyie machali wa Tanga nyie kidogo mnakuwa mna sound yenyewe. Sasa mimi cha kufanya mimi nitajifanya hapo. Mimi nitajifanya hapo. Mimi siongei chochote chali yangu. Mimi ninaumwa, mimi ni mgonjwa, nasumbuliwa na nini? Ngoja kwanza nimeshapata akili. Nina kitu wangu hii hapa nilichukua hii. Hii iko kama mpira hii. Hii chali yangu hivi nikiivaa hivi.
Okay.
Unaona hii? Hii na
Unavalia
hapa umeona hapa? Alafu sasa si ndo naumwa na ushanipeleka hospitali sasa.
ndio na koo lako ndo bovu hapo.
Na koo langu si ndo bovu sasa. Eh,
Okay. Mwanangu ime make sense.
hapa vipi?
Hapo mwanangu safi.
Sasa chali yangu mimi hapa siongei. Siongei chochote.
Chochote.
Unaongea wewe? Chali yangu sio kuja ukanifelisha.
Mimi sikufeli, sikufelishi.
Maana mchongo mzima unao wewe.
Ndio.
Mchongo mzima unao?
Ninao mimi.
Eh, sasa chali yangu unaimba hapo tunaanza.
Twende tu kama uko sawa, lakini uniangushi.
Ndio nasema kwa manje. Mimi siwezi kuangusha, wewe ndio usiniangushe sasa.
Una uhakika na unachokinena?
Na kuongea na.
Mwenyekiti, mwenyekiti.
Naam.
Samani bwana, kumlazi kitumbua sio andazi bwana. Tuna changamoto bwana kidogo hapa, samani bwana, toka nje.
Habari zenu?
Ah, salama tu mwenyekiti, habari yako bwana?
Safi kabisa. Karibuni sana.
Sasa mwenyekiti, umemwona huyu? Huyu bwana mimi ni ndugu yangu na imani mwenyewe unamjua vizuri, lakini huyu ndugu yangu hapa kati kapata na matatizo kile kipindi cha mwezi wa Ramadhani, ha? Alikuwa anajaribu kula tambi, wakati anakula tambi lile, si unajua tambi ukitaka kula lazima kidogo unyanyue shingo hivi koromero ili lipate nafasi ya kuingiza zile tambi. Sasa kati anakula tambi tu, sijui maskini ya Mungu kimetokea kitu gani, ghafla koo lake likapata na matatizo. Akaanza kusema yeye ana matatizo ya koo, akijaribu kupumua anapumua kwa shida, akijaribu kuongea anaongea kwa shida. Yaani kifupi amekuwa kama Ommy Dimpoz, vile hali ilomtokeaga naye ndio imemtokea hivyo hivyo. Sijui ana nyota kistaa.
Achokosea aliwaagiza Wachina. Wachina unajua wanakulia stiki. Sasa sija limeza na ile stiki kabisa huyu bwana.
Kwenye tambi hapo.
Eh.
Tukasemaje? Kutokana na hii hali ngoja tumpeleke hospitali. Kweli nikamchukua ndugu yangu nikampeleka hospitali. Nilipompeleka kule hospitali akaonekana na matatizo kwenye koo lake. Wakasema ili aweze kuwa sawa inahitajika ipatikane shilingi 800,000. 800,000 mwenyewe unaelewa mwenyekiti. Kwa maisha ya sisi vijana 800,000 unaitolea wapi? Kwa njia ipi?
Kwa hiyo nikaona bwana, sio kweli, hebu ngoja nijaribu kutumia msaada kuombaomba kwa majirani. Kweli tukaanza kuombaomba kuombaomba kama hivi tulivyofika hapa kwako, tukasema mwenyekiti utatusaidia. Mwenyekiti, kikweli sisi tuna changamoto, tusaidie pesa tu yoyote ile uliokuwa nayo niweze kumpa huyu ndugu yangu aende hospitali akawe sawa.
Sasa bila kuwapotezea muda vijana wangu, kwanza nashukuru kwa kuniheshimisha kwa kufika hapa. Kiasi ambacho naweza kuwasaidia mimi ndani na shilingi 5,000 tu,
Una 5,000?
Na shilingi 5,000 tu. Kama inawezekana niwapatie hiyo, muendelee kupita pita kwa mjumbe kule na kule kwa katibu wangu, basi kama kunapatikana chochote kitu muweze kumsaidia huyu bwana.
Yaani sisi tunakuja kuomba msaada hapo unatuambia una shilingi 5,000. Mwenyekiti, kweli huo ni mwenyekiti au mwenyekisturi huo?
Wenyewe mmekuja kutukana, mmekuja kupata msaada.
Ah, vyote kwa pamoja kama vikiwezekana bwana mwenyekiti. Hebu angalia hali ya mgonjwa bwana. Huyo mtu kabisa akakwambia anaumwa koromelo. Sio kusema labda huyo anaumwa kichwa atapewa diklopo. Huyo anaumwa koromelo, maana yake shingo yake ina shida. Alafu unajua shingo ndo imebeba mwili.
Yaani hiyo shilingi 5,000 ndio nilikuwa naye, na mimi hapa nalala na njaa. Yaani nikitoa hiyo mimi tena sina hata 100 hapa mfukoni. Yaani nawagea tu kwa sababu nifanye vipi vijana wangu, na kwa sababu nawajua mtaani hapa nawasaidia tu, lakini ingekuwa watu wengine isingetoa kabisa.
Sasa wewe chali yangu usichukue.
Huyu ana tatizo mbona anaongea? Eh? Huyu ana tatizo gani mbona anaongea? Nyie mnacheza na chombo cha dola, eh? Hamkijui madhara ya chombo cha dola. Sasa nawapeleka jela. Yaani kama nyie panya road, mimi mwenzenu nyau.
Sasa
Mnaniletea uhuni au vipi? Eh? Mnaniletea wizi, mnaniletea utapeli au sio? Mnakuja kwangu kinyume nyume. Mimi mwenyewe mchawi kitambo, ondokeni hapa. Oya, ondokeni hapa. Na bunduki ndani ujue. Na bunduki ndani ujue.
Mwenyekiti, sisi wananchi wako.
Mimi sina wananchi kama nyinyi wezi. Nyinyi wananchi feki, sio wa kwangu kwanza. Nyinyi sio wa Tanzania. Mnakuja kwangu kinyume nyume. Mimi mwenyewe mchawi kitambo, ondokeni hapa. Oya, ondokeni hapa. Na bunduki ndani ujue. Na bunduki ndani ujue.
Mwenyekiti, sisi wananchi wako.
Mimi sina wananchi kama nyinyi wezi. Nyinyi wananchi feki, sio wa kwangu kwanza. Nyinyi sio wa Tanzania. Eh, nyinyi sio wa Tanzania nyinyi. Mnaleta uhuni hapa. Mimi mwenyewe tapeli kishenzi, nishatapeli sana mitandaoni. Mitandaoni mimi mwenyewe wananijua. Nishatuma sana meseji, tuma humu hela. Baba mwenye nyumba mimi. Msinione nimegewa mwenyekiti tu mkanifikiri nimepata kiurahisi urahisi. Nyie vipi? Mnaniletea mambo ya ajabu ajabu hapa. Mimi nilikuwa hapo ndani huku ninafanya mambo yangu, nimeacha mambo yangu hadi nimetoka na machupa yangu hapa ya mafuta. Mnaniletea mambo ya kipumbavu pumbavu hapa. Ebo. Ni watoto vipi? Hichi cheo bwana. Mimi sijakuja kutoa hela hapa. Mimi sio Bakhresa, sio Manji mimi. Mimi sio Chibu Chibu mimi. Eti Chibu tena Dangote, eti Dangote tena Diamond. Nyie vipi? Eti Dangote nimekosea kidogo nani? Harmonize yule. Sadaka sadaka hapa hakuna.